Shukuru mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa CCM kwa kuona ni jambo la heri na la busara kutuleta pamoja sisi wenyeviti wa mikoa na makatibu kuja kujionea kwa vitendo. Na kama ambavyo mmesikia, wapo watu ambao ndio mara yao ya kwanza kupanda treni, lakini tumeshuhudia, hata mimi binafsi treni ya umeme ndani ya nchi hii ndio mara yangu ya kwanza kupanda treni ya umeme. Kwa hiyo kwa hiki ambacho nimekiona mimi nilikuwa kwanza nimeshangaa, mbona tumewahi kwenda na kurudi? Yaani nilitamani angalau tungeenda hata Dodoma au Morogoro. Lakini hiki kinatufundisha sisi kama viongozi wa jumuiya kwamba tunayo kazi kubwa sana ya kufanya ya kuhakikisha tunausemea vizuri mradi huu. Huu ni mradi wa kimkakati ambao umeanzishwa na mtangulizi wa Dr. Samia, lakini Mama Samia tunaona amekuja kumalizia. Hiki ni kitu kikubwa ambacho kimetumia fedha kubwa, lakini kama walivyosema viongozi wetu, ni lazima kwanza sisi kama vijana tuusemee, lakini tuielimishe jamii hasa katika kulinda miundombinu ya reli yetu hii ya kisasa. Lakini jambo la muhimu zaidi, kuna watu ambao ni wapotoshaji au wapo na wataendelea kuwepo. Kuna watu watabeza mradi kama huu. Sisi kama Umoja wa Vijana kazi yetu ni kuambia, na tutawaambia kwa maneno ya hekima na busara, kuwaeleza faida za mradi huu. Mfano mimi kitu kimoja ambacho kimenifurahisha zaidi, tumeona leo mtu anaweza akatoka Dar es Salaam akafanya kazi Morogoro na kutoka Morogoro jioni akarudi nyumbani, au mtu akatoka Morogoro akaja kufanya kazi Dar es Salaam na kurudi nyumbani, kwa sababu tumeona kuna mpaka ruti za jioni. Hiki ni kitu kikubwa sana. Kwa sisi kama Umoja wa Vijana wa CCM na mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM ndani ya mkoa wa Kagera, nitakuwa kipaza sauti kizuri katika mradi huu, lakini pia kuielimisha jamii na kuambia wapotoshaji kwamba huu ni mradi mzuri kupata kutokea ndani ya taifa letu. Na bahati nzuri nimetoka China. Sasa hivi tutaeleza kwa maneno, wasipotuelewa kwa maneno tunarusha na ngumi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!